Huku haya yakijiri, makocha wawili wa Kenya ni miongoni mwa makocha 11 kutoka Afrika waliohudhuria kozi ya ukocha wa kiwango cha kwanza katika Chuo Kikuu cha Strathmore hapa jijini Nairobi. Mafunzo hayo ya juma moja yaliyoendeshwa na shirikisho la mchezo huo duniani pia yalivutia makocha kutoka Namibia, Ghana, Mauritius, Morocco, Ivory Coast na Tunisia.
Baada ya siku 7 za mafunzo ambayo yalijumuisha maelezo kuhusu mchezo huo na jinsi ya kufuata ufundishaji na utunzaji wa vifaa, makocha 11 kutoka nchi 6 za Afrika waliidhinishwa, mpango ambao unatarajiwa kuongeza idadi ya wachezaji walemavu wa mchezo huo katika bara Afrika.
And so we are looking to develop para-archery. Para-archery is very inclusive. Anybody, regardless of their level of ability or disability, can shoot. And we want to introduce it to the continent so more people can get into sport. Many people who cannot do another sport can actually do archery. And so it would open sport up to many, many more people.
Our para-archery talent has not been tapped in this country. We've tapped into the able-bodied archery, but not para-archery. So we are hosting this for Africa in Kenya here to increase the number of coaches we have, and especially to have the first ever para-archery certified coaches by World Archery.
Mafunzo hayo yalinuiwa kwa watu wenye ulemavu wa kuona na wale walio na uwezo mdogo wa kutembea na wanaotumia viti vya magurudumu. Mafunzo ya makocha hao wawili wa humu nchini, kulingana na kocha Tabasam Anwar, yalikuwa yamesubiriwa kwa sana.
Kenya had two myself and another colleague of ours, yeah, taking part in this course. And I have been a coach for 15, 20 years, and the amount I've learned as from the para point of view is incredible. It's incredible. And now it's my job to disperse it, to train the athletes.
Bara Afrika limetatizika katika kushirikisha wachezaji wa mchezo huo wa archery kwenye michezo ya Olimpiki ya walemavu, jambo lililosukuma shirikisho la mchezo huo duniani kuingilia kati. Bernard Okumu, Darubini.